Refresh.
Baada ya Baba Levo sasa kuwadis wasanii wa Bongo Movie, sakata bado linaendelea la moto. Na kama unakumbuka alisema kuwa wasanii wa Bongo Movie hawana thamani. Walimwengu wengi walidai kwamba sio Bongo Movie wote bana, ni wale Bongo Movie wa zamani ndo wana njaa. So aliibuka COLETHA ambaye ni kati ya wasanii wa Bongo Movie wa zamani na kumuunga mkono Baba Levo, ila baadaye si akamkataa. So leo bana tupo naye hapa akijibu kwa nini alimkataa Baba Levo, japo mwanzo alimuunga mkono kwenye hoja yake.
Nakiri ukweli kabisa kwamba mimi ni kati ya watu ambao walisapoti ule usemi wa kwanza kabisa ambapo Baba Levo alisema sisi ni kama manyumbu, sijui, although I hate that name kwamba sisi nyumbu, umeelewa eh? Ehe. Kuna point ambazo alikuwa ameongea ni nzuri sana na zilikuwa zinatujenga sisi. Shida ya Baba Levo aliongea kwa kejeli. Mimi nataka nimwambie Baba Levo hivi. Sisi wasanii wa Tanzania akiwemo yeye mwenyewe, tunapozungumzia maendeleo au angetaka kuzungumzia maendeleo, angezungumza maendeleo ya mtu mmoja mmoja, asiongelee Bongo Movie nzima. Unapozungumzia Bongo Movie nzima ina watu wa heshima wengi, wako kina Shivji, wako kina Profesa Muhando, wako watu ambao wanafanya kazi zao zinaonekana nje, ziko Netflix, ziko wapi, they are big kuliko yeye anachokiwaza, umenielewa? Leo hii naweza nikamuita Baba Levo, nikamwambia Baba Levo, naomba msimamishe mtu ambaye muziki umemtoa, muziki tuseme umemtoa. Hawezi kumsimamisha zaidi ya Diamond atazungumza. Ye kila swali unalomuuliza anamtaja Diamond wake. Sasa ukitaka kumjua huyu jamaa ni box. Jiulize kwa nini tunapozungumzia wanamuziki wenye maendeleo, yeye anawaza Diamond na asijitaje yeye. Ukimuuliza wewe una maendeleo gani, atakwambia kwamba mimi na nyumba na gari. Kitu ambacho mtu mwenye akili hawezi kuzungumza kitu kama hicho, kwa sababu hata hawa watu wanaotusikiliza wako wenye nyumba na gari, alafu wana maisha ya kawaida tu. Mimi nilitegemea yeye kama star labda angesema mimi star, nimejenga vituo viwili vya watoto yatima, na watoto 10 huku nawasomesha, nina shule zangu 2, nimesaidia maskini. Huyo ndo star, kwamba umerudisha nguvu yako kwenye jamii. Lakini you are nothing. Umekuwa chawa wa mtu, umekubali usomeshewe watoto, unalipwa kila kitu kwa pesa ya mwanaume mwenzio. Useme we mziki umekulipa, umekulipa vipi? Mimi sikudanganye, of course kuna wasanii ambao wanapelekwa pelekwa, umenielewa? Lakini kuna muda inabidi tu tukubali. Unapoona sasa hivi tamthilia ngapi zinacheza? Kuna lundo la wasanii wengi, sio wote watacheza. Kuliko ukae nyumbani uwe teja, au uwe mshenzi unafanya vitu vya ajabu. Kwani usiende kubeba 200,000 ili uweze kuihudumia familia yako? Kwani usiweze kubeba 200,000 kwenda kumsomesha mtoto wako? Yule anaenda kubeba 200,000 na yule aliyekuwa chawa wa mwanaume nani nyumbu? Sijui kama unanielewa. Leo hii anazungumzia, ukimzungumzia mziki umewafaidisha nini, atamtaja Diamond. Mziki Diamond tajiri, Diamond analipa mahela manyingi, kichaa yule. Umenielewa? Asimzungumzie Diamond, aangalie wigo mzima wa wanamziki. Ndani ya Diamond kuna kina Kiuchila, kuna Meja Kunta, kuna wale wanamuziki wengine chini, wako wengine chini kabisa. Unapopewa kazi, umenielewa, lazima tunalipwa kulingana na hadhi ya mtu na nguvu alionayo, brand yake na kazi anazozifanya. Ila tunajitolea kwenye kazi za serikali sana sana, ukitukuta kwenye campaign, ukitukuta kwenye kutangaza utalii, of course ni nchi yetu, lazima tujitoe, umenielewa? Na tunalipwa, na hatuwezi kusema serikali haitulipi hela nyingi. Hela ikitoka kwenye mtu yule kule juu mpaka ipite ije huku kwetu, huwezi kujua imegawa sehemu ngapi, umenielewa?
COLETHA bana amelipa kisasi na kuachana wasanii wa Bongo Flava na kuwatetea Bongo Movie kuhusu kuwa na muigizaji mwenye mafanikio makubwa kama Diamond.
Bongo Flava, wanamuziki wote wengi wana njaa kuliko hata Bongo Movie. Kuna mwanamuziki sasa hivi anapiga show kiingilio bia. Sasa kuna tofauti gani huyu anaenda kuchukua shilingi 200,000 kwa ajili ya watu wa kundi? Yote ni yote wanatafuta kwa ajili wafanye nini? Mkono uende kinywani, watoto waende shule, umeshanielewa? Kwa hiyo vitu vinatofautiana. Sijui kama unanielewa hapo. Yeah. Kwa hiyo na yeye aelewe tu anavyozungumza, ajue kutofautisha watu, asizungumzie kundi la Bongo Movie. Kuna watu ambao wana maisha yao mazuri. Leo hii sisi anatushindanisha na Diamond. Angetuambia kama anataka mtu na sisi tumtoe ambaye wa kufanana na Diamond. Tunao.
Kweli?
Yeah, tunao wengi tu. Lakini sasa anapozungumzia Bongo Movie nzima ametukana wote, waliomo na wasiomo.
Yeye mimi nachokiona kuna mtu ambaye anataka kumlenga. Kwa hiyo amfuate yule mtu anayemlenga mwenye hilo kundi.
Mmefikiria kukaa kuweza kuweka hili swala sawa ili hawa ambao ni cheap wasifanye wote mkaonekana kwamba ni wale wale, yasije yakazuka maneno mengine kama haya ambayo Baba Levo anaongea?
Aha. Unajua unapoizungumzia Bongo Movie ina wasanii wengi sana. Ile sio familia moja tu ya baba mwenye watoto 6, huwezi kucontrol watu wote. Alafu nataka tu nikwambie kitu kimoja, kila mtu ana njia yake. Sijui kama unanielewa eh? Yaani kila mtu ana njia yake. Wewe unaweza ukaingia ukaitwa kwenye hii kazi ukakataa, lakini kuna mtu akashangaa, huyu vipi kakataa? Akaingia akaibeba. Of course hapo tunaangushana. Once tukiwa tuna misimamo wote, I mean msimamo mmoja, hakuna kitu tungeweza shindwa. Lakini kuna wale ambao jamani, kuliko halali si bora apokee 200,000. Sio kama unanielewa. Na wako kweli unavyozungumza wanaokaza wako wengi mno. Na wako wengi, na hiyo sometimes inatutengenezeaga bifu hata kwa wenye kazi. Yaani wewe ambaye unakaza zaidi unaweza kumwambia sitwe tena wewe. Si nini, lakini bado tunaendelea na maisha yetu. Unaona bora huko niponde mkaa maisha yaende kuliko kuzalilika kwenye kitu kidogo, umeelewa? Kwa hiyo ni rahisi lakini ni ngumu sana kuliko unavyodhani.
Lakini mwisho sasa Coletha akampa kichambo heavy Baba Levo kuhusu issue ya kuwaita Bongo Movie nyumbu. Huyu hapa.
Sasa kwenye hili swala la unyumbu, mimi nataka nimwambie tu na yeye mwenyewe ni nyumbu, sema nyumbu fresh. Yaani ni nyumbu ambaye amejitakatisha, amejitakatisha jina kwa kujiita chawa, naye ni nyumbu. Mimi nataka nimuulize swali moja tu. Baba Levo, kama mziki unamlipa, kwa nini aliamua kwenda kuwa chawa? Yaani baba kama yule mtu mzima ameenda kuamua kuwa chawa wa mwanaume mwenzie.
Kuna watu ambao wamemind Coletha baada ya kuonyesha kwamba jamani, alichokisema Baba Levo kina ukweli kidogo.
Oya, kiukweli wasanii wenzangu wamenimind sana sana sana. Nimepokea simu nyingi sana, nyingine za watu ambao nawaheshimu, wasanii wa zamani, lakini lengo langu lilikuwa kwenye ukweli, lazima ukubali ukweli. Unajua mtu anayekwambia ukweli anakufunza jinsi ya kuishi. Huwezi kumzuia mtu kusema. Hata kama tutatengeneza watu bado wataendelea kuongea. Hivyo vitu vingine of course vitafanyika tu, lakini bado makundi yatagawanyika tu. Kubali hicho kitu. Asiyejitambua ataendelea na maisha yake ya kutojitambua. Kwa hiyo labda cha muhimu ni watu tu kujitambua, wajue kutengeneza brand, ajue kujiweka kwenye nafasi ambayo anastahili, asikubali kuburuzwa, asikubali kukaa makundi makundi.
Asiku aliko nyumbu.
Ah, nyumbu hatutaki. Yeye mwenyewe nyumbu mkubwa ujue. Yeye tena nyumbu mkubwa hasa, wewe unasomesha watoto na wanaume mwenzio, usi uchizi huo. Na unajisifu kabisa kwenye vyombo vya redio, wewe vipi? Eh?
Eti yuko tayari kumzalia mwanaume mwenzake.
Ah, sasa wewe piga picha. Mtoto wa kiume, mimi yule angekuwa mtoto wangu yule. Alafu yule ujue mzee yule, yani yule mzee mwenzangu kabisa, alafu na mambo ya kitoto. Kwa ule ni ujinga. Kwa hiyo yani unajua kuna wale manyumbu, yani nyumbu wako aina tofauti tofauti, kuna yale manene, makubwa, mafupi, yule nyumbu bigi. Aliyejitakatisha tu jina la kujiita chawa, Pro Max. Umeona anavyo jinsi kulipamba pamba, wale wale tu.
Ila ni nyumbu bigi.
Ah, yule nyumbu. Nyumbu tu. Kwani yeye havati makundi? Diamond anavyoondoka na crew na yeye yupo. Mwanaume unagombea siti ya gari. Yaani unakula kwa ajili ya mdomo. We bwana, we ache bwana.
Refresh.